Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'ala wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Naam, tunaendelea na somo la fiqhi, kitabu Umda Tul Saliki. Ukurasa wangu mimi, nusakha yangu mimi ni ukurasa wa 14. Babul masihi alal khuffain. Huu ni mlango wa kupaka juu ya hofu mbili kwa wale wasafiri au watumiaji wa hofu. Babul masihi, huu ni mlango wa kupaka alal khuffaini, juu ya hofu mbili. Sawa. Yajuzu lmashu alal khuffain, kutajuzu kupaka juu ya hofu mbili. Fil wudhui, katika udhu, limusafiri, kwa msafiri. Safara mubaha, safari yenye kuruhusiwa. Tuksaru fihi salat, safari ambayo hupunguzwa ndani ya safari hiyo aswalatu, swala. Thalathata ayamin wa layaliyahunna, siku tatu na nyusiku zao, mchana tatu na nyusiku zao. Yajuzu lmasuhu ala lkhuffain fi lwudhui lilmusafiri safaran mubaha tuksaru fihi salatu thalathata ayamin wa layaliyahunna. Kuna juzu kupaka juu ya hofu mbili fil wudhui, katika udhu, lilmusafiri, kwa mwenye kusafiri, safaran mubaha, safari yenye kuruhusiwa kisheria, sio safari wamfuata msichana huko. Sawa. Tuksaru fihi salat, safari ambayo ina jaiz ndani yake ya kukusuru swala. Inajuzu kupaka thalathata ayamin, siku tatu tu, walayali yahunna, na nyusiku zao. Kuna sifa ya safari, uwezo ukakusuru mpaka siku 19, itakuja huko ndani, tutaiona katika mlango huu huu insha Allah. Pia walilmuqim, kuna juzu kupaka juu ya hofu mbili lilmuqimi, kwa mkazi wa mji, ni siku moja, mchana mmoja tu, wa lailatan, na usiku mmoja. Walilmuqimi, na kuna juzu kupaka juu ya hofu yauman wa lailata, siku moja au mchana na usiku wake. Pia wabtidaul muda, na kuanza muda, wabtidaul muda, na kuanza muda wa kupaka hizo hofu, umeelewa? Wabtidaul muda, na utaanza au kuanza muda wa kupaka, minal hadath, ni tangu kuhuduthu. Tawa minal hadath, ni tangu kuhuduthu, baada lubsi, baada ya kuzivaa hofu. Wabtidaul muda, na kuanza muda wa kuhofu, kuhesabiwa hizo hofu, kuhesabiwa siku tatu hizo au hiyo siku na usiku wake. Sawa. Minal hadath, ni tangu kuhuduthu, baada lubsi, baada ya kuzivaa. Kwa hiyo ukavaa hofu leo, Mwenyezi Mungu akakujalia usihuduthu. Kuhuduthu ni kule kutokwa na udhu, udhu usitoke, ukakaa mwenye siku mbili haujahuduthu, hujasura, hujajamba, hujakula kunde za nazi, umeelewa? Wala hujaguswa na nini maharamu wako, hujakutana na kitu kichote kichafu, umeelewa? Basi muda haujaanza mpaka utakapohuduthu ndio muda unaanza. Kwa hiyo inawezekana kwa mwenye kupaka siku mkazi wa mji si mchana na usiku, aweza akakaa nazo hata zaidi ya mchana na usiku, maana tangu azivae hajahuduthu. Madamu hajahuduthu muda wake haujaanza. Walimu tumeelewana lakini. Fa imasahuma au ihdahuma hadaran thumma safara Au safara thumma akama, au shaka halibtada almasha safaran au hadhara, atamma masaha muqimin faqat. Sawa. Fa in masahuma mas'ala, endapo atazipaka hofu zote mbili, atazipaka masahuma hofu zote mbili, au wahidan, au ataipaka moja, au idahuma, au moja yao, hadharan, hali ya kuwakwa ni mkazi wa mji. Sawa. Thumma safara, kisha akasafiri, au safaran, au alizipaka safaran, kwa kusafiri, kwa ni msafiri, thumma akama, kisha akafanya ukazi wa mji, au shaka, au alipata mashaka, alitia shaka, halibtada almasaha safara, je, alianza kupaka hofu akiwa ni msafiri au nini, hadharan, au akiwa ni nini, hadharan, mkazi wa mji, yote atama masaha muqimin faqat, atatimiza kupaka kwa mkazi wa mji tu. Hiyo sifa ya usafiri yote achana nayo katika hali ya wasiwasi kama hiyo. Waalimu tumeelewana. Lakini walau ahadatha, law alihuduthu hadharan, akiwa ni mkazi wa mji, au masaha musafara, au alipaka safaran, akiwa safari, atama muddata musafiri, atatimiza muda wa msafiri. Walau ahdatha, law alihuduthu au masaha, au alipaka hofu safaran, kwa kuwa yuko safarini, yote atama muddata musafiri. Sawaun madha alaihi waktu swala bikamalihi fil hadhari am la, sawaun ni mamoja, madha alaihi waktu swala, ulipita ulimalizika kwake waktu swala, wakati wa swala, bikamalihi, kwa ukamilifu wake, fil hadhari, muda wote wa swala ukapita, fil hadhari, hiyo yuko katika ukazi wa mji, amla au haiko hivyo, yote atama safaran. Sawa, tuelewana. Atama muda musafiri. Fa in shaka, endapo atatia shaka, fi inqidha'il muda, fa in shaka, endapo atatia shaka, fi inqidha'il muda, katika kumalizika muda, kukombelea muda, lam yamsa fi muddati shaki, hatapaka katika muda wa shaka. Usiite mashaka. Fa in shaka, akitia shaka, hal ahadatha waqta dhuhuri au ila asiri, bana amrahu ala annahu dhuhura, ataanza ikuti, atawakia nini kwenye ile ambao ndio muda wa kwanza. Fa in shaka, endapo atatia shaka, hal ahdatha, je, mimi nishavaa hofu? Ndiyo. Je, nimeuduthu? Masala yanaanza hapo, nimeuduthu wakati gani? Wakati wa dhuhuri au nimeuduthu wakati wa alasiri? Wameeleka. Lakini bana atawakia nini? Amrahu, atawakia jambo lake, ala annahu dhuhuru, kwamba yeye alisura ule wakati wa dhuhuri, alihuduthu ule wakati wa dhuhuri. Maanake nini? Bana ala alakali, kama ile masala yako kwenye udhu ule, Ataanza kile ambacho ni kichache au ule muda wa nyuma kusudi ili kupata usalama kwa hapo mbele. Walau ajnaba, ndio walau ajnaba, lau alipata janaba, fil muda, katika muda, wajaba nazu lilghusli, kuna pasa kuzivua hofu lilghusli, ili aoshe. Sawa, wal aoge. Walau ajnaba, lau alizukua na janaba, fil muda, katika muda ule muda wa hofu zake, wajaba nazu, kuna pasa azivue, vua viatu vyo baba hivyo, lilghusli, ili ukaoge josho. Sawa. Washartuhu, na sharti za hofu, an yalbasahu, ni kuzivaa, sio balsu, yalbasuhu, an yalbasahu ni kuzivaa hizo hofu, ala wudhuin kamili, vitabu vimekosewa, rekebisha, juu ya udhu, an harfu nafin wa nasbin. Sawa. Washartuhu an yalbasahu, ni kuzivaa hofu, ala wudhuin kamili, juu ya udhu ulio kamili. Wa an yakuna twahiran satiran lijamii mahali lfardhi, na ziwe hizo hofu twahiran, ziko twahara, satiran, zenye kusitiri, lijamii mahali lfardhi, pote mahala pa faradhi pamenini, pamestirika. Maani alinufudhi lma, ni zenye kuzuia kupita maji. Yumkinu mutabatu lmashi alaihima, inawezekana kufuatia kwenda alaihima, juu ya hofu mbili hizo. Waweza toka hapa paka Mnyanjani ukaenda ukafyombera uono kule bila tatizo lolote. Manaelewa? Lakini Mania linufudhi lma, hizo hofu ni zenye kuzuia linufudhi kupita maji. Yumkinu mutabaatul mashi, inawezekana kufuatisha kwenda alaihima, juu ya hofu hizo. Sawa. Litaraddudi musafiri, kwa kuzingazinga musafiri, lihajatihi, kwa ile haja yake. Twaelewana au nimeruka? Ni sawa sawa. Litaraddudi, kwa kuzingazinga musafiri, kwa msafiri, lihajatihi, kwa haja yake. Sawa unkana, ni mamoja hizo hofu. Sawa ni mamoja hizo hofu, kana minjildi, ziwe zimetengenezwa kutokana na ngozi, au libdi, meelewa, au mwahitaje magoya, ndo hizo sufi, au ghiraki, au kitambara mutabaa, chenye kupandanishwa, baadhuha bibadh ala baadh, umeelewa, kama ita nini ya majinzi, sio matunubai, au ghashab, au kutokana na mbao au miti au ghairi dhalika, au kisukua hivyo. Sawaun, ni mamoja hivyo viatu vilitengenezwa min jildin, kutokana na ngozi, au libidin, au kutokana na magoya ama sufi zile za kondoo, au kharikin mutabaa, au kitambara chenye kupandanishwa, au ghashabin, au mbao au miti, au ghairi dhalika, sokwa hayo, au mashkukan, au ni kitambara kilichopasuka, fashudda bisharajin, fashudda ndiyo pakafungwa bisharajin, kwa kipogo. Kipogo ni vile fundo, umeelewa? Au mashkukan, au ni viatu vilipasuka, fashudda, pakafungwa bisharajin, kwa kipogo. Walimu tuko pamoja. Walau labisa hufa, masala lau alivaa hofu fi rijlin, katika mguo, liyamsahu, ili mwenye aje apake juu ya ile hofu, sio? Walau labisa hufa, lau alivaa hofu sawa, fi rijlin, katika mguu, liyamsahu, ili baadaye aje na kazi ya kupaka tu mwenye avui, sawa. Wayaghsila al-ukhra, na aoshe mguu mwingine, au dhahara min arrijli, au kulidhihiri katika mguu shay'un, kitu, wa inkala, kijapo kuwa kichache hicho kitu kilichodhihiri, min khariki, miongoni mwa tobo au tundu, fil khufi, katika hofu, sawa. Lam yajuzi, masala yako hivyo, hakujuzu kupaka juu ya hofu. Narudia, lau labisa khufa, lau alivaa hofu, fi rijlin, katika mguu, liyamsahu, ili mwenyewe aje apake tu juu ya zile hofu, si ndivyo? Wayughsila al-ukhra, afu mguu mwingine mwenyewe, maana fi rijli, katika mguu mmoja, sawa. Wayughsila al-ukhra, mguu mwingine awe ana kazi ya uosha. Mguu mmoja kavaa hofu, atapaka juu ya hofu, mguu wa pili hauna hofu, auoshe, si ndivyo? Au dhahara min arrijli, au kulidhihiri kwenye ule mguu ambao kavaa hofu, kikadhihiri shay'un, kitu kikaonekana kijingozi kile, kijinguyu kile kiko wazi. Wa inkala, kijapokuwa kijibato kidogo, lakini kimetoboka, sawa. Min kharikin, kutokana na tobo au kutoboka, maelewa. Fil khufi, katika hiyo hofu, lam yajuz, hakujuzu yeye kupaka juu ya kiatu kilichotoboka. Walimu tumeelewana lakini Waljurumuku, na hofu juu ya hofu ndio jurumuku. Waljurumuku, na jurumuku. Jurumuku ni nini? Khufun fauka khufu, ni kuvaa hofu juu ya hofu. Waljurumuk, na jurumuku. Nini jurumuku? Huwa khufun, hiyo ni hofu, sawa. Fauka khufi, juu ya hofu. Umevaa hofu mbili, kama umevaa raba mbili, kijiraba kimoja chembamba chembamba, lakini cha jinzi, kisha ukajipiga raba nyingine juu, inawezekana, hakuna neno, tuelewana. Lakini masala utaangaliwa, fa in kana al-ala kawiya, ikiwa hicho ulichokivaa juu kina nguvu, wal asfalu mukharraka, na cha chini chenye kutoboka toboka, sawa. Falahu mashul ala, kuna mjuzia yeye kupaka kile kizima cha juu. Twaelewana? Lakini masala yako hivi, fa in kana al-ala, ikiwa hofu ya ile ya juu kawia ni nzima madhubuti, wal asfalu kharkan mukharraka, na ile ya chini ni yenye kutoboka kutobolewa, falahu mashul ala, Kuna mjuzikie kupaka ile ya juu nzima ndio itakayoangaliwa. Tuko walimu lakini. Wa inkana kawiyatain, ikiwa zote mbili ziko madhubuti nzima safi alhamdulillah, awil kawiyul asfala, au iliyo nzima ilo madhubuti ni ile ya chini, lam yakifi masuhul ala, haitatosheleza kupaka ile ya juu tu. Tuelewana lakini. Wa inkana kawiyain, ikiwa kawiyain, ikiwa hofu zote mbili ni nzima madhubuti, awil kawiyul asfal, au iliyo nzima ilo madhubuti ni ile ya chini, lam yakfi masuhul ala, akutatosheleza kupaka ile ya juu tu. Maana zote mbili nzima zitakiwa zote mbili zioshwe, zote zipakwe. Maana elewa lakini. Fa in wasala albalalu minhu, endapo kutafika kule kutota kutota, minhu, kutokana na hiyo al-ala iliyo juu, ila al-asfal, maji yakafika mpaka ile ya chini, kafa, inatosheleza, hakuna neno. Pameleka lakini masala hayo. Fa in wasala albalal, endapo kutapatikana kutota kutota, minhu, yani min al-ala, kutokana na hii hofu ya juu kukatota tota ila al-asfal, kukafika mpaka ile hofu ya chini, kafa, inatosha. Twaelewana wa shekhe lakini. Naam. Sawaun, ni mamoja, kaswada masuhuma fil asfal faqat, ni mamoja kaswada alikusudia masahahuma, kuzipaka zote mbili, fil asfali awil asfali, au alikusudia kupaka ya chini, fakat, peke yake. Sawa ni mamoja, kuna juzu ni mamoja, kaswada masahuma, alikusudia kuzipaka zote mbili, awil asfal fakat, au alikusudia kupaka ile ya chini tu, Au atlaka, au alitwaliki, aliachilia, umeelewa? La inkasada al-ala fakat, si akikusudia ya juu tu, umeelewa? Twaelewana lakini. Au atlaka, au alitwaliki, aliachilia, umeelewa? La inkasada al-ala fakat, si akikusudia ile ya juu tu. Masala hako hivyo, twaelewana lakini. Wayusanu, kunasuniwa masuala alkhufi, kupaka juu ya hofu, wa asfalihi, na chini yake, wa akibihi, na kisigino chake, khututwan, kwa mfuo. Wayusanu, kunasuniwa masuhu ala alkhufi, juu ya hofu, wa asfalihi, na chini ya hofu, wa akibihi, na kwenye kisigino cha ile hofu. Sawa, khututwa ni kwa mfuo, bila stiabi, pasi na kueneza maji mengi kawa mene, sio lazima, Tuelewana lakini. Wala tikirari, wala kurudia rudia, lazima ukariri kariri mara 10 mara 5, hakuna neno. Wala tikirari, Fayadha yadahu al-yusra, atakuweka mkono wake wa kushoto tata akibihi, chini ya kisigino chake. Umeelewa hiki? Umeelewa? Uteka mkono wa kushoto hapa, wa kulia unakaa juu, Fayadha yadahu al-yusra, ana na kaifiyatu mashi, anakueleza namna ya kupaka hizo hofu, Sikiza vizuri. Fayadha yadahu al-yusra, atakuweka mkono wake wa kushoto chini ya mguu, nyuma ya kisigino huku, Tuelewa, mkono wa kushoto, Alafu wayumnahu, wa kuume nao unakaa huku mbele hapa, unashika hivi, wa kushoto hapa, wa kuume unashika hapa, Tuelewana lakini. Alafu ndio unapaka hututa. Huu wa chini unakwenda mbele, wa juu unakuja nyuma hivi, ndio hututa ni kwa mfuo. Mfuo mkule kupeleka mkono ule wa mbele unakuja nyuma, wa nyuma unakwenda mbele. Tumeelewa Wadigo lakini? Haya. Wayamuru liyumna, anakufundisha shekhe, anaendelea kufundisha. Wayamuru ataupitisha aliyumna ule wa kuume, ila alkafi, ndio ila saki, ataupitisha mpaka kwenye muundi, mpaka kwenye muundi wako. Twaelewana lakini. Walyusra, na ule wa kushoto ambao umeanza kwenye kisigino ataupeleka ila alaswabi, mpaka kwenye vidole kule unamalizia mbele. Huu unaofika kwenye muundi ni ule ambao umeanza wapi? Kwenye vidole juu, kumeelewa? Unapanda moja kwa moja mpaka kwenye muundi. Umeelewa? Lakini walimu, na shule kunyanyua mguu hapa nisije nikakaa uchi, Ikawa maajabu tena ya YouTube, Fa iniktasara, endapo atafupilizika, ala masiha kali juz'in, juu ya kupaka uchache wa fungu. Fa iniktasara, endapo atafupilizika, ala masiha akali juz'i, juu ya kupaka uchache wa fungu, min dhahirin, Sawa, nje alahu ya juu yake, min dhahiri kutoka nje, alahu ya juu yake, muhadhian hali ya kuelekea, limahali lfaradhi, mahali pa fardhi pia kafa. Fa iniktasara, endapo atafupilizika akachecheka, ala masihi akali juzi, juu ya kupaka uchache wa fungu, min dhahiri wa nje, alahu ya juu yake, muhadhian hali ya kuelekea, limahali lfardhi, mahali pa faradhi, kafa, inatosheleza. Fa iniktasara ala lasfali, endapo atafupilizika ala lasfali, juu ya kuosha chini tu, awil akibi au kuosha kwenye kisigino, awil harfi au kuosha kwenye ncha ya kile kiatu, awil batini au kuosha ndani ya kiatu, mimma yalilbasharata, miongoni mwa sehemu ambazo yalilbasharata kuna uelekea ule, kuna ufuata, kuna uandamia nini, albasharata ugozi, fala, hii haijuzu. Wa iniktasara, na endapo atafupilizika ala asfali awil kabi awil harfi awil batini, akafupilizika ala asfali juu ya chini, awil akibi au juu ya kisigino, sawa, awil harfi au kwenye tundu, kwenye ncha, awil batini au akafupilizika na ndani, mimma miongoni mwa sehemu ambazo yalil basharata kuna andamia, kuna fuatia, kuna andamia ugozi, fala masala hayakubali, hapana, hakujuzu kupaka juu ya hofu mbili hapo. Wa mata dhaharati rijl, na muda wote unapodhihiri, unapoonekana mguu. Wa mata dhaharati rijl, na muda wote unapodhihiri mguu, binazi'in, kwa kuvua, au bikharikin, au kwa kutoboka, wa huwa biwudhu'i lmashi, nawa na yeye, wa huwa biwudhu'i, na yeye ana udhu almasi wa kupaka, sawa, kafahu, inamtosha ghaslul kadamaini faqati, kuiosha miguu miwili tu, maana kabla ya kuvaa zile hofu alitia udhu. Umeelewa? Lakini wa matadharati rijl, muda wote utakapodhihiri mguu stari kupaka kumeharibika, sawa, binaziin, kwa kuzivua hofu, au bikharikin, au kwa kutoboka hiyo buti letu yetu chetu, waua na hali ya kuwa yeye biwudhui ilmasihi, yuko pamoja na udhu wa kupaka, sawa, kafahu almasih, kafahu utamtosheleza yeye ghaslul kadamaini fakat, kutamtosheleza yeye kuiosha miguu miwili tu. Yameeleka masala hapo, lakini hiyo walimu tuwe tusimame hapa. Wallahu alam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.